Mtazamaji, karibu tuangazie uzinduzi wa wiki ya sheria.
Umuhimu wa utatuzi wa migogoro ni wajibu wa mahakama na jamii. Elewa.
Katika mkoa wa Tanga, Mahakama Kuu Kanda ya Tanga ikifanya uzinduzi wa wiki hii katika viwanja vya Urithi jijini Tanga, ukiwa umepambwa na matembezi ya pamoja. Katika uzinduzi huu, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba, pamoja na kupongeza utendaji kazi wa mahakama, akatoa rai kwa mhimili huo kutochelewesha haki, huku akisisitiza wasuluhishi kuzingatia maadili katika utendaji wa kazi.
Inaitaka mahakama kutochelewesha haki bila sababu za msingi. Rai yangu kwa mahakama kutekeleza takwa hili la kikatiba, tuendelee kumaliza kesi zetu kwa wakati, na pale kunapokuwepo na sababu ya msingi ya kuchelewesha kesi hizo, basi wadau wa pande zote mbili wajulishwe sababu hizo za msingi ili kupunguza malalamiko. Lakini pia kuendelea kutoa haki bila kujali nafasi ya wahusika katika jamii. Twendeni tukatekeleze kauli mbiu hiyo ya kusuluhisha pande nzuri kwa lengo la kusuluhisha na kumaliza mgogoro. Mara nyingine unakuta msuluhishi mwenyewe anakuwa na upande, na hasa upande anakuwa upande ulionona. Mheshimiwa Jaji, unakuta anasuluhisha, akuta ule upande wa mtu wa hali ya chini au kipato cha chini labda hajaelewa. Unakuta msuluhishi anapotoka anavuka mipaka, anaambia shauri yako kama ukubali, mwenzako ana hela, ukikukataa akienda mahakamani atakushinda tu. Sasa inapunguza imani kwa ule upande wa pili, sema tumekuja kwenye usuluhishi na wewe ndio mtu wa kati, bado utushawishi na utuweke pamoja kwenye usuluhishi badala kufikia huko. Sisi serikali tunaipongeza mahakama kwa juhudi zake za kuendelea kusikiliza mashauri kwa muda mfupi uliopangwa. Rai yangu kwa maafisa upelelezi, waendesha mashtaka, wadau wa mahakama na wananchi wenye mashauri mahakamani ni kuwa na mwitikio chanya wa kuendelea kushirikiana na mahakama ili kupunguza mashauri mengi mahakamani kwa njia ya usuluhishi.
Suala la kumaliza kesi za kijinai kwa ngazi ya familia ikakemewa na mkuu huyo wa mkoa.
Kwanza nalani kitendo hicho ambacho cha wazazi wanaomalizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza hawana mamlaka hayo, si jukumu lao, na ni kiukaji wa haki za binadamu, sheria pamoja na katiba yetu. Swala hili ni kosa la kijinai kama jinai zingine zozote, na tunafahamu kwa mujibu wa sheria makosa yote ya kijinai, mshtaki, mlalamikaji ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi, muathirika ni wao tu watakuwa ni mashahidi kutoa ushahidi wao kwa yule mlalamikaji ambao ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa msingi huo, wazazi hawana mamlaka na wala haki na wala sheria ya kumaliza jambo hilo wenyewe kwa wenyewe. Hata ikitokea baba mtu ndo kafanya kitendo hicho kwa mtoto wake, bado ni mkosaji na ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo nitoe rai na elimu kwa wananchi kwamba waache kumalizana kesi za kijinai nyumbani, kwa ngazi za familia, kwa ngazi ya kaya au ngazi ya jamii.
Beda Nyaki ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Tanga, akaitaka jamii kuripoti matukio ya ukatili kwa vyombo husika.
Wazazi lazima waelewe, ni kujaribu kuwaelewesha madhara ya kitendo kama cha ukatili wa jinsia, na ndio maana utaona kuna watu wa madawati mengi ya sheria, taasisi nyingi za kisheria, watu wa misaada ya kisheria, kwamba pamoja na kwamba kuna swala la tunahimiza usuluhishi, lakini kwenye masuala inapokuja swala la ukatili wa kijinsia Hasa kwa watoto na wakina mama. Hilo ni swala ambalo tunataka liwe la kuwa na adhabu kali kwa ajili ya kuzuia wenye makosa hayo.
Hivyo nichukue nafasi sasa kutoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Tanga na mkoa wa Tanga, pale ambapo wataona vitendo vya ukatili vinafanyika au watafanyiwa wao wenyewe, basi haraka sana watoe taarifa katika kituo cha polisi kitengo cha dawati ya jinsia na watoto. Dawati hili katika ngazi ya wilaya tumefika katika wilaya zote, na pale watakutana na maafisa wa dawati waliopewa mafunzo maalum wenye lugha nzuri ya kumjali mteja, watapokelewa na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Hii inatoa morali na uelewa mkubwa kwa wananchi wa jiji la Tanga na viunga vyake, hata mkoa mzima, kwamba kwanza mahakama ipo, lakini mahakama inafanya kazi zake, lakini la tatu mahakama inahudumia jamii na jamii ndio wadau wakubwa wa shughuli zote za mahakama. Kwa hiyo sisi tunapongeza na tunajua katika usuluhishi wa migogoro ndiyo njia mwafaka, kwa sababu tuna balance equation. Maana yake kwanza tunaokoa muda, lakini tunakuwa na uwiano wa pande zote mbili, lakini pia kunakuwa na maridhiano baina zile parties ama wale wadau ambao wamehitilafiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana mahakama kwa kutumia kipengele cha usuluhishi katika kutatua migogoro katika jamii ya Tanzania. Na katika mji wa Tanga tuna migogoro mingi sana inayohusiana na ardhi.
Uzinduzi wa wiki ya sheria nchini unahusisha utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi, ambapo sherehe za kilele za wiki hii ni tarehe 1 mwezi wa pili, ikiashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama nchini. Maadhimisho ya wiki ya sheria yamebeba kauli mbiu isemayo umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Mimi ni Kazuika Juma wa Tanga Television.